Sisi hatujafikia level ya kuvunja mikataba. Sijajua shida nini, mbona pesa zipo? Jezi zinanunulika. Tunaona wadhamini wengi wanaingia kwenye shida inaenda wapi? Mimi mpaka siku najiuliza. Pesa mfano ya jezi, mimi nikupiga tathmini ndogo tu. Jezi ya 20,000 zikauzwa jezi nchi nzima milioni 1 tu, unapata karibu bilioni 15. Hiyo moja. Pili, kuna hela za NBC. Tatu, kuna hela ya Azam. Nne, kuna hela ya nani ya kama Simba hizi zawadi zawadi wanazopata kafu. Zote ukijumlisha karibu bilioni 20 inaenda. Ile hela inaendaga wapi? Bado kuna viingilio vya kila mechi. Hela inaenda wapi? Mnashindwa kuchukua mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3, ukapata wachezaji watatu, bilioni 6 tumeshindwa kutoa hela. Lakini watakwambia uendeshaji ni mkubwa. Acheni timu basi watu wengine waendeshe. Wanalazimishwa kuandika. Unatuletea watu wala hawajulikani wanatoka wapi. Mambo ya kubeti hayo. Mimi kuna siku hii Simba nataka niongoze mimi mwenyewe. Maana mimi najua kuongoza, mimi najua kuiongoza mimi mwenyewe. Haiwezekani timu inapata hela zote zile inashindwa kuongoza nani, kufanya vizuri. Wachezaji wazuri wapo. Si umvunje mikataba umlete. Mtu unaenda kumleta mtu ambaye hajulikani kwa hapo, unaangalia clip. Eti huyu huyu huyu. Wewe unakuja kusikilizia. Alafu hela zipo. Maana yake nini? Hawezi kutubetia wachezaji bwana. Timu ishakuwa kubwa. Kama imewashinda watu wengine waiendeshe. Sio lazima muendeshe hii. Ile timu ni ya wanachama, sio ya mtu ile bwana. Ile timu ni ya watu wote. Mtu mwenye uwezo anaweza kaendesha simu. Ukiona kama unashindwa, kaa pembeni aje mtu mwingine. Fedha ipo. Alafu anakudanganya eti timu inapata faida, ipate faida. Faida ipo nyingi tu. Je, hizi mbona zinanunulika? Mbona matangazo yapo?
Yuko ule nani
Matangazo yako mengi. Tena juzi mbona kuna nyingine ya bia imekuja Prisoner. Ipo mle. Kuna NBC imo. Ukiangalia kuna Azam wanatoa hela. Ukiangalia kuna kampuni sijui hii ambayo iko Pugu Road. Ile kwa mabasi ile. Wote wanatoa hela, hela zinaenda wapi? Mnashindwa kutoa hata bilioni 6. Klabu kubwa kama Simba. Mamelodi juzi wameshusha mtu wa bilioni 6, mchezaji mmoja tu. Bilioni 6 anatoka Amerika Kusini. Tena Amerika Kusini kuna wachezaji wazuri tu wako ile. Ukiwa na hela unanunua, lakini Simba sijajua shida iko wapi. Mimi mpaka najitathmini shida ni nini? Leo imefikia hatua tunachukua tu kwenye clip. Kweli unashindwa kuvunja mkataba timu kubwa kama Simba. Timu ya 7 kwa ubora Afrika. Unashindwa kununua mchezaji. Hata huyo kocha watu watamuonea. Wewe Benchika kuna siku atasusa.
Benchika. Tayari watu washaanza kusema Benchika hamna kitu
Nasema hivi huyu bwana atakuja kususa, maana alikotoka alikuwa analetewa watu. Hapa watu wenyewe kuungaunga kama hawa. Juzi nikashangaa eti anaenda kuchukua mchezaji Mtibwa.
Chasambi,
Sijashangaa, sijakaa vizuri, anachukua mchezaji kutoka prison. Kweli klabu bingwa Afrika atakuvusha? Au labda wa ligi, klabu bingwa anataka watu kweli kweli, watu wenye uwezo mkubwa. Lakini Simba sijui shida iko wapi. Kwa kweli viongozi wajitathmini wa Simba Sports Club. Wanachotufanyia sicho. Sisi tulitegemea safari kutakuwa na usajili wa kishindo, lakini wanatuletea watu ambao wameona kwenye klipu. Mimi sijapenda kwa ujumla. Hata baadhi ya watu wa Simba hawajapenda. Na hao sasa hivi wanakaa wanasikilizia baadhi ya watu wa Simba. Je, itakuwa vipi? Je, itakuwa vipi? Je, itakuwa vipi? Leo mfano kama Chama. Chama sasa hivi ameshaonekana ndio mfalme wa Simba. Kumwacha hawawezi. Baadaye wanaenda mbele wanarudi tumbakishe. Yaani kwa sababu anaonekana mbadala zaidi yule hayupo, kwa sababu hawatoi hela. Wanataka watu kuungaunga, watu wa mikopo.
mtakuja ukinukisha baadaye.
Ngoja tusikilizie. Kitawaka tu kama hali itaendelea hivi.